مشرقات النجوم ومغيرها ومدبر حركات الفلك ومديرها ومقرر البسيطة على متلاطم أمواج بحورها ومفجر ينابيع المياه من جلاميده سم سنورها، الذي صور أصناف البرية فأبدع في تصويرها وصغيرها وكبيرها، فتبارك الذي بيده تصاريف أمورها وعنده علم مبتدئها ومصيرها. أحمده على ما ستره من نعمه وأبداه وآثرنا به من اتباع هدى، حمدا لا يجاوز مخوفا من النقم إلا كفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أطلب بها رضا وأرغب بها عمن سوى. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله حين سما شهاب المنتهى نفاج. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أحباب رسول الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أما خطبتنا اليوم تدور حول الشجاعة، شجاعته صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai. Mwenyezi Mungu ametujalia afya, kwa sababu neema kubwa hakuna kama neema ya afya. Afya ndiyo rasilimali ya kipekee ambaye mwanadamu Muislamu kila leo afaa kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu ala ni'matil afya. Kwani wangapi ambao walikuwa na hamu tuwe nao mahala kama hapa siku ya leo, lakini hawakuweza kufika. Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala amewapa mitihani, hawakuweza kufika, na kuna ambao ni wao wenyewe hawakuweza kufika kwa sababu zao wenyewe. Wewe na mimi ni wajibu tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah, leo tuko katika mwezi wa Rabi'i Thani. Rabi'i Thani mfungo saba, tumemaliza mfungo sita, ikiwa leo ni tarehe 2 Rabi'ul Akhir, mfungo saba, leo ni pili. Jana ilikuwa ni mosi, Leo ni pili Rabii Thani, mfungo saba. Hii ni neema tukijivunia, tuko katika siku ambayo ni tukufu, yaumul Jumaa. Tuendelea kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kuingia Rabiul Awwal mfungo sita, ameelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mitandao, katika misikiti, katika mihadhara mbalimbali, aelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mambo, kila jambo huchukuliwa na msimu wake. Inapofika Ramadhani, Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ulioteremka Al-Qur'anul Karim, kusomwa sana Al-Qur'anul Karim, darsa zikawa nyingi kueleza Al-Qur'anul Karim, nasaha zikawa nyingi kueleza na kuelezewa na watu kupokea, kwa sababu ni Ramadhani. Na inapoingia Rabiul Awwal, aelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake. Leo Uislamu tulionao mimi na wewe, fakhri yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tutajaribu kueleza USHUJAA wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema mtu ni shujaa, jana na juzi hapa nyuma tulikuwa na siku ya mashujaa day, wenyewe wakaweka ni siku yao ya mashujaa. Sasa huyu shujaa ambaye hakuna shujaa kama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama asema laysa shajaa, si mtu kuwa ni shujaa bisura kwa yule ambaye kwamba anayeshika watu koo. Inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, shujaa ni yule ambaye anatawala, anamiliki, anazuia nafsi yake wakati anapokuwa na hasira. Sasa shujaa ni nani? Shujaa si yule mwenye kuwapiga watu mapanga. Shujaa si yule ambaye anayemwaga damu sana. Shujaa siyo yule ambaye yeye akiwapiga watu miereka akatambulikana, hapana machezo. Laysa shajaa. Shujaa ni yule ambaye anaweza kutawala nafsi yake, ina maana kuiamrisha nafsi yake, ina maana kuikontrol akili yake. Sasa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio shujaa ambaye leo tumueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam ushujaa wa Mtume. Mtume vipi alikuwa ni shujaa, na mimi na wewe tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi na wewe tubebe ushujaa aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushujaa wa Mtume, hatujaingia kueleza ushujaa wa Mtume. Kwanza ushujaa, tumeeleza ushujaa si kumwaga damu, si kuwapiga watu mieleka. Shujaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu alqawi, mu'min alqawi, mwenye nguvu. Naona sasa shujaa, almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khairun, ni bora, anapendeza, anang'ara, ni bora zaidi min almu'min dhaif. Mu'min mwenye nguvu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya waumini. Almu'minu alqawiyu ni yule ambaye apendeza zaidi kuliko mu'min ambaye ni dhaifu. Kwa hivyo zamani unapoonekaniwa wewe ni dhaifu, mnyonge mnyonge, yani wewe ni dhaifu, hujielewi elewi, wakubali ule udhaifu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu alqawi, mu'mini mwenye nguvu. Ina maana nguvu sasa mwenyewe ubebe namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha huyu mu'mini alqawi ana nguvu. Nguvu zipi? Ndio USHUJAA. USHUJAA huanza katika fikra. Unapokuwa wewe ni shujaa, ni USHUJAA. Shajaa yako ni kuonyesha fikra zako, waweza kutawala fikra zako, ukaona hili ni pesa, hili ni dola, hii ni pesa naweza kuipata kwa njia ambayo si halali, ukasema la, hii si riziki yangu, siyo halali yangu. Sasa huo ni USHUJAA, kwa sababu fikra zako, USHUJAA katika akili, ukaweza kutawala akili yako, ukaweza kuicontrol akili yako. Pale tunaposema almu'minu alqawiyu, mu'min mwenye nguvu, ina maana nguvu za kifikra. Una nguvu za kifikra kwa hali gani? Fikra zako katika elimu. Wewe elimu yako una daraja gani katika elimu? Kwa hivyo nguvu ulizonazo ni elimu, kwa sababu tuwaona kamu wa kamu ni wangapi katika ndugu zetu wanaorauka wakichimba mitaro, tumia nguvu. Ni wangapi katika ndugu zetu wanaotumia kifua kubeba matafari, kubeba nje, wanatumia nguvu. Na ni